Pole kwa majukumu ya taifa.
Kweli.
Hebu wahakikishie mashabiki wa Simba kwa sababu wamekuwa wakilalamika sana, mbona mama anawapa Yanga ndege kila siku? Mbona mama anawaita Young Africans Ikulu peke yake? Hebu na sisi Simba mashabiki, mama atoe neno kidogo tufarijike. Wahakikishie mambo mazuri yanakuja kwa upande wao.
Nataka kuambia wana Simba, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana.
Ndio.
Hawabagui hajawabagua wala hana lengo la kuwabagua.
Kabisa. Ndio.
Kilichotokea tu ni kwamba kwenye mashindano yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa donge nono, kwanza alianza na milioni 5, akaja milioni 10, baadaye akaja milioni 20. Ni kwa sababu alikuwa anataka kuwaunga mkono. Sasa kwa sababu Simba waliwahi kutoka kwenye hatua ya robo fainali, kwa hiyo hatua zilizofuata wakaendelea Yanga. Sasa kwa sababu ilikuwa ni ahadi yake ya kuwaunga mkono kwenye safari yote ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, ilibidi aendelee na Yanga. Sasa kwa sababu matukio yaliendelea ya Yanga, basi ikaonekana kama vile Yanga wanapendelewa, lakini hata kama Simba wangekwenda nusu fainali wakaenda kucheza fainali, ingekuwa hivi hivi kama ilivyokuwa kwa Yanga.
Wakaunganisha matukio. Wanapendelewa na mama.
Kwa hiyo Simba wasio wanyonge, na kuna nafasi, bahati nzuri mwakani wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa tena.
Okay.
Kwa hiyo nafasi nyingine ipo.